Jumla ya watu 15 walikamatwa katika tukio lile la pale katika hoteli ya Tourist ambayo walitaka kukusanyika, na sasa hivi tunawashikilia hapa kwa mahojiano zaidi. Mwanzoni jeshi la polisi pata taarifa kwamba mkusanyiko ule ungeleta vurugu na uvunjifu wa amani, kwa sababu baadhi yao walipanga kufanya vitendo vya kihalifu zaidi ya kukusanyika. Kwa hiyo kulikuwa na katazo la maambukizi ya ugonjwa unaoendelea sasa hivi wa changamoto ya kupumua au COVID-19, lakini vile vile tulikuwa na taarifa kwamba kungekuwa na vitendo vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tulilazimika kuvunja mkutano ule au kuzuia mkutano ule usifanyike. Freeman Aikaeli Mbowe alikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, na wakati tunaendelea kumhoji ile alfajiri, wenzetu wa Dar es Salaam vile vile kwa wanamhitaji kwa makosa mengine. Kwa ile alfajiri saa 1:30 tulimsafirisha kwenda Dar es Salaam ambako ana makosa mengine ya jinai. Na baada ya mahojiano hayo ya makosa ya jinai kule Dar es Salaam, nimewasiliana na kamanda wa kanda maalum atamrudisha hapa Mwanza kuungana na wenzake katika kesi ambayo inamkabili. Kwa hiyo kwa sasa hivi yuko salama kituo cha polisi Dar es Salaam kwa mahojiano ya makosa ambayo yalikuwa yakimkabili siku za nyuma. Mbali na Mbowe, wapo watu wengine 15 walikamatwa. Miongoni mwao ni mtu anaitwa John Justin Pambalu mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema na mkazi wa Butimba hapa Mwanza, na pia na makazi yake kule Dar es Salaam. Mwingine anaitwa John Heche, ana umri wa miaka 40, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mkazi wa Nyegezi hapa Mwanza na Tarime kule mkoa wa Mara. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Rose John Mayembe mwenye umri wa miaka 31, ni mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Njombe, ana makazi yake kule Njombe, lakini alikuja huku Mwanza. Pia alikuwepo Andrew Pastori Masenya mwenye miaka 32, ni mwenyekiti wa Bavicha wilaya Ilemela hapa Mwanza na ni mkazi wa Buswelo. Hao ni viongozi na wengine ni wanachama ambao nitawapatia majina yake baada ya kufanya upekuzi.